Sajili inasemekana Fadlu Davids huenda akajiunga na Young Africans kuwa kama kocha mkuu wa kikosi hicho katika msimu ujao.
Hayo yapo chini ya uongozi wa Yanga Afrika. Kama wataona Fadlu anafaa na timu yetu, haina shida.
Lakini kwako unamtazamaje Fadlu Davids?
Fadlu mimi nimemwona katika makocha ni kocha. Simba yeye alikosa kuwa na watu. Na je, umekaa Simba uongozi gani? Si ushaelewa mpaka hapo? Uongozi gani? Ila mimi ushauri wangu kwa viongozi wa Yanga, si tunataka kocha mwenye quality ya juu.
Yaani wa zaidi ya Fadlu Rahmani Davids.
Na asiopita Tanzania.
Na hofu kwa kuwa ametokea upande wa pili.
Ujue mimi mpaka leo, mimi ujue falsafa yangu mimi tofauti na mashabiki wengine wa Yanga Afrika. Mimi falsafa yangu kama mimi ningekuwa kiongozi hata mchezaji Simba sichukui. Mimi kama mimi.
Kwa nini NASORO?
Mimi falsafa yangu mimi siamini mchezaji akitoka Simba kuja kucheza Yanga, mimi huwa simuaminigi 100%. Mimi huwa naongeaga ukweli, simuamini 100%.
100%. Kwa pale kwa Shabalala una mashaka.
Nimekuambiaje mimi falsafa yangu. Tena haswa zikifika hizi mechi za dabi ndio huaga siwaamini. Kama ningekuwa kiongozi wa Yanga nisingechukua kocha kutoka Simba hata mchezaji.
Kwa sababu huna imani nao.
Sina imani nao. Mimi kama mimi sina imani nao. Ila kwa vile viongozi watamleta, tutamshangilia mchezaji wetu. Ila kwa mimi tena kwenye dabi ndio nitakuwa na pressure zaidi kama mpira atashika yeye yule aliyotoka Simba.
Tumbo joto.
Nitakuwa na pressure zaidi. Ujue hizi timu wachezaji wanapokaa kuna vinasaba. Si ushaelewa? Hawa wachezaji wakikaa kwenye hizi timu wanavyoanza kufika kwa vinasaba, vile vinasaba huwa vishagi.
Kwa hiyo mpaka Mwenda naye hivyo hivyo.
Ndio maana mashambulizi yalipelekwa kwa Israel Patrick Mwenda.
Mimi sikuchagua mchezaji gani, mimi nimezungumza mchezaji yoyote akitoka Simba akija Yanga, mimi huwa simuaminigi 100%. Sasa awe nani awe nani, mimi nimezungumza huwa simuamini 100%. Ila kwa vile kashakuja kwangu, mimi nitamshangilia mchezaji wangu. Ila ukienda kwake yeye mpira huwa siamini mpaka utapookolewa.
Sasa kwenye dabi.
Ndo kwenye dabi ndo naumia zaidi. Na wasiwasi lazima atakuwa anapokea simu tu.
Simu zitaita. Za upande wa pili.
Na wenzetu hawajawahi kutufunga si bila kuwa na kashfa ya mchezaji kuchukua kitu. Nakwambia.
Hata hizi mlio sare.
Nakwambia hizi sio sare. Hawajawahi kutufunga bila mchezaji kusikia kuchukua bahasha. Kama wakikosa bahasha hawezi kutufunga, waulize. Hawajatoa bahasha huu mwaka wangapi hawaifungi Yanga?
Kwa hiyo hata ile ya Zanzibar pale.
Ya Zanzibar sisi tulikataa tu wenyewe, tuliamua kuwapa kidogo na wao kina pacha kidogo watabasamu. Maanake pacha wa Simba tokea aanze kupenda Simba hajawahi kuiona Simba inamfunga Yanga ligi. Wapo wengi mashabiki wa Simba tokea waanza kuipenda hawajawahi kuiona Yanga inafungwa ligi kuu.
Yaani sio Simba kwa uwezo bali mliachia.
Tumeachia. She wangu, ukitaka kujua sisi Simba tuliowaachia, kawaangalie kwenye ligi, tumewaacha wanaongoza chuma mbili. Mwanaume anatoka nyuma anachomoa goli. Zile mbili tungewaongoza sisi. Sasa hivi tushatangaza ubingwa.
Mngeshikilia bomba.
Sisi wataalamu wa kujua kuchelewesha muda. Muda unakwenda vipi? Kawaulize Farabati watakwambia sisi tulivyotangulia chuma moja tu ikawaje? Si ushaelewa? Ila yote kwa yote sisi tunawaambia ubingwa mwaka huu Simba labda waibe.
Yaani labda waibe huku bado kuna michezo mitano na so.
Na kurudia tena ubingwa labda waibe. Hivyo ujue Katika mashabiki wasiokuwa na akili Simba namba moja ujue.
Yaani waibe kivipi?
Mashabiki wasiokuwa na akili Simba namba moja. Leo hii Simba alikuwa anaenda kumshangilia na Mungu amfunge Yanga. Na wakati yeye mwenyewe Simba akashindwa kumfunga Yanga.
Yaani wewe mwenyewe umeshindwa kumfunga mtu, unaenda kuomba mtu fulani amfunge. Ilibidi yeye mwenyewe Simba ndo amsimamishe Yanga. Leo hii Simba wanahama. Wakitoka kwa timu hii wanahamia timu hii. Shusha leo hii stadi nishasikia sasa washamia wamekuwa mashabiki wa Mashujaa. Tayari mashabiki wa Simba washamia mashabiki wa Mashujaa Kigoma. Ila sisi tutapita nao. Kila wanapohamia sisi tunapita nao. Tutajua watahamia Azam. Ila nawakumbusha mechi ya Azam na Yanga zitakuwa bado mechi mbili ligi ishi. Shusha elewa. Mechi ya Azam na Yanga itakuwa bado mechi mbili ligi ishe. Kwa hiyo sisi tushajua tunamuongoza Simba. Kwa hiyo bado mechi mbili ziishe. Yanga aende kupoteza. Firauni ataamka Misri.
Nasoro, tuende tena kwenye taarifa za usajili. Stefan Aziz Ki anarejea tena Young Africans kwa taarifa ambazo zinazunguka sana kwenye mitandao ya kijamii.
Wachambuzi wanarudia nilichokifanya mimi. Na ndio maana nimekuambia mimi nitakuwa nabii wa wachambuzi. Kaangalie kwenye peji zangu. Sawa. Mwezi uliopita mimi ndo mtu wa kwanza kumposti Aziz Ki. Naomba the back home. Si ushaelewa? Maana anarudi wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Kwa hiyo wachambuzi wanarudia. Stefano bado muda na saa tu kucheza Yanga.
Stefan kushindwa kuhimili mikiki mikiki ya huko alipokuwa.
Sio kuhimili. Sawa. Sasa Stefano anasema akashindwa kuhimili mikiki mikiki. Stefano katoka Yanga Afrika. Sawa. Kaenda Wydad. Hajakata miezi mitatu kasajiliwa kwingine. Nani kafanya hiyo? Wewe ukitaka kuzungumza mtu kashindwa mikiki mikiki, sema Chama.
Yani,
Chama ukiondoa Simba timu gani kacheza vizuri? Na kugia 10,000. Chama ukiondoa Simba timu gani kacheza vizuri? Hauwezi ukapata she wangu. Kwa hiyo Stefano kazunguka anarudi zake Yanga. Usiongelee Stefano, kuna nyingine inaongea watakuja kuongea kesho kutwa waandishi wa habari. Kamugisha iwe mvua iwe jua anacheza Yanga.
Zisije kuwa za Biglimana.
Nakwambia tena Kamugisha. Kamugisha iwe mvua iwe jua anacheza Yanga. Shika yangu na iweka.
Nasoro tunakuwa na mashaka maana Biglimana naye aliimbwa sana Young Africa.
Sasa Kamugisha kuna mtu asiyomjua Kamugisha. Kawaulize Waarabu wanamjua Kamugisha. Nimekuambia tajiri kakasirika. Tajiri kakasirika. Hii naongea mimi, baada ya wiki mbili wachambuzi watakuja kukugea hii.
Sasa kama mambo yatakuwa hivyo Nasoro, na huku tunasikia Libasse Gueye anahitajika huko Ubelgiji na Winga Chobwedo ndio anaachiwa mikoba
Libasse anahitajika Ubelgiji.
huko Ubelgiji.
Da, hiyo timu ya daraja la ngapi?
Nasoro.
Sasa nakuuliza, Yaani timu kutoka Ubelgiji ije kumtaka Libasse imwacha Alani Okello?
Kwamba hujui?
Hizi hawa Simba ndio staili yao hii. Ikifika hatua hizi za usajili. Pili ujue kulikuwa wachambuzi, ujue nchi mimi nawashangaa sana. Na washangaa sijui hawaoni. Ujue Alani Okello alipofika ndani ya Alizia alipocheza mechi tatu tu. Waandishi walikuwa wanasema Yanga kapata kasajili Garasa. Kibao walikuwa wanaongea. Hiyo mimi nikuulize, yule mchezaji alioletwa na Jairuti yupo?
Yaani hapo na
Mbona hapo umeshika kigugumizi au nimekugusa pabaya?
Hapana.
Kuna mchezaji hapa tuliambiwa kasajiliwa na Jairuti. Hivyo ana goli ngapi nikuge 10?
Hino Ruemba yupo.
Ana goli ngapi tokea aje hapa? Hana goli. Na sasa hivi acheze. Sasa mimi nakugea ya ndani. Na wachambuzi watakuja baadaye. Hii nikiongea mimi najua wataenda kuchimbua. Wataenda kupata, maana mimi mtu wa kwanza kutoa password. Ruemba hawezi kucheza tena Simba.
Kwa nini?
Habari ya ndani kabisa, maana sisi tuna jasusi wetu kule. Habari za ndani za Ruemba. Kwa Mo Dewji. Hataki yule mchezaji acheze kwa sababu kasajiliwa na Jeruti.
Sasa mambo yatakuwaje Nasoro?
Na pale wanatakiwa wacheze wachezaji waliosajiliwa yeye tu. Na ndio maana unamuona Ruemba hachezi. Na hawezi kucheza, na usajili ukianza anakatwa. Shika yangu.
Mambo yatakuwaje sana Soro?
Shika yangu haya anayokuambia. Na akianza njoo nichape viboko vitano.